Bwana nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli Simba pamoja na mpenzi wake Zuchu, naweza nikasema ni kama king na queen, kwa sababu mambo ambayo wanaendelea kuyafanya ni mambo makubwa na mazito. Ikiwa jana tuliweza kupenyezewa za ndani kabisa kwamba huenda wawili hao, kwa maana ya kwamba Diamond na Zuchu, huenda wakawa wamefunga ndoa ya siri zaidi pasipo kutaka kila mtu aweze kujua. Basi moja kwa moja naweza nikasema jambo hili kwa sasa tunaweza tukazungumza kwa pamoja na tukaweza kuelewana kwamba ni nini ambacho kilitokea. Bwana, inaelezwa baada ya Bi Khadija Kopa kuweza kuzungumza na kumkaribisha Diamond kama kweli yupo serious, basi aweze kumfikia mtoto wake, kwa maana ya kwamba aweze kufika nyumbani na kuweza kujitambulisha vyema, kutambulishwa ili waweze kukamilisha michakato yote na mambo mengine yaweze kuendelea. Sasa Diamond Platnumz ameweza kufunguka na kusema kwamba yupo tayari kuweza kumheshimisha mtoto wa kike, kwa maana ya kwamba kumheshimisha Zuchu na mambo mengine yaweze kwenda vizuri na kwa ufasaha kabisa. Mimi kiupande wangu naweza nikasema nakosa doubt kwenye kila kitu ambacho anakifanya Diamond, kwa sababu kila ambapo anaamua kufanya hufanya kwa ufasaha, wakati mwingine hufanya kwa kuchelewa, lakini ambapo anafanya jambo lake basi jambo hilo hufanywa kwa ufasaha wa hali ya juu na kila mmoja anakuja kukubali na kusema kwamba yes, of course Simba hapa aliamua kufanya. Mahusiano yake na Zuchu kiukweli anachukua muda mrefu na kila mmoja anashindwa kuelewa kwamba ni nini hasa ambacho kinaendelea, lakini ukweli ni kwamba wawili hao kwa sasa ni couple ambayo ipo more powerful, lakini pia vile vile mashabiki wao wanawafuatilia kwa namna moja ama nyingine, lakini pia vile vile wanawafuatilia kwa kina sana ili waweze kujua haswa ni nini ambacho kimekuwa kikiendelea. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema haya mambo siku zote ni mambo ya wajuzi sana. Ili uweze kuyajua haya mambo basi unapaswa kuweza kuhakikisha unayajua kwa namna ambavyo wao wenyewe pia wameamua kutaka uweze kuyajua. Lakini Simba anakwambia kila kitu kitakwenda vizuri, lakini pia vile vile anasema mambo yote yapo katika mstari nyoofu kabisa. Kwa hivyo unaweza ukaona mahusiano ya Diamond na Zuchu kwa sasa kila mmoja anajua, lakini pia vile vile tunasema mambo yanayoendelea ni mambo mazuri, kwa sababu inaelezwa kila kitu wao wamekwisha maliza, na hivyo zimebaki ishu ndogo sana, na mama tayari amekwisha wakaribisha. Kwa hivyo familia ya Diamond kazi kwao, wapange wenyewe ni lini haswa wanakwenda kumchukua mtoto na kumweka ndani. Lakini Zuchu anaishi kwa Diamond, hilo tambua hivyo, kwa sababu mapenzi bwana yana nguvu sana, kwa sababu hata mama wa Zuchu aweze kuzungumza kwa namna gani, lakini Zuchu yeye anaangalia mapenzi yana nguvu kwa upande wake, na hivyo ameamua kusogea karibu ili aweze kuwa na mpenzi wake. Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe ili tuendelee kupeana taarifa zote ambazo zinakuwa zimetokea mara moja. Matukio tutakuletea hapa ili tuweze kwenda sambamba.